Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, na tusikie kwa pamoja neno la Mungu ambalo linatuongoza tuishi kama wana wa Mungu hapa duniani ili tuzidi kufanana naye, sio tu kwa sura na mfano, bali pia kwa tabia yake. Tusikilize neno la kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 43 hadi 48. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mtapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno hili ambalo Mwenyezi Mungu anapenda kuongea nasi siku ya leo ni sehemu ile ya neno la hotuba ya mlimani ambapo Yesu alitoa mafundisho yake yote ya msingi katika Injili ya Mathayo. Tunasoma sura ya 5, ya 6 na ya 7. Na ni neno ambalo ni mwongozo, ni dira ya maisha ya Kikristo. Na hapa sehemu hii tuliyosikia Yesu anawaambia wanafunzi wake, maana yake wale ambao wamemwamini Yesu na wanataka kujifunza kwake ili wawe kama Yesu. Yesu anawaondolea dhana ya ubaguzi. Wayahudi ambao Yesu ndo alikuwa akiwahubiria walikuwa ni watu wabaguzi sana, na walijiona kwamba wao ni waliopendelewa na Mungu. Wakasahau kwamba Mungu alijifunua kwanza kwao, aliwatumia ili kwa njia yao ulimwengu mzima uweze kupata ujumbe huo wa upendo wa Mwenyezi Mungu. Lakini wao walibaki katika kujifungia ili wengine wasishiriki neno hilo la Mungu, wasishiriki utukufu huo wa Mwenyezi Mungu. Ndio Yesu anawafundisha kwamba watambue kwamba Mungu ni Mungu wa wote, kama vile ambavyo jua linawaangazia wote, kama ambavyo mvua inawanyesha wote, haina ubaguzi. Kwamba Mungu amewaweka watu katika mazingira ya ulimwengu huu ili waweze kufaidi uumbaji bila kuwabagua, bila kuwapendelea wengine. Wote amewaweka katika mazingira ambayo kwa akili walizonazo na fursa walizonazo wanaweza wakayatumia vizuri. Kadhalika neno la Mungu. Kwa hivyo wokovu umeletwa kwa ajili ya watu wote ili waweze kuutumia. Sasa Yesu anawaonesha ubaguzi wao kwamba wao upendo ulikuwa unajifunga katika kati yao tu, kwamba lazima umpende aliye Myahudi mwenzio, asio Myahudi mwenzio huna sababu ya kumpenda, na kwamba jirani yako ni Myahudi mwenzio. Wanapoongea juu ya jirani hawaongei juu ya mahali pa kuishi, kwamba yule aliye nyumba ya pili au ya tatu au ya nne au yule unayefanya naye kazi. Jirani wana maana yule ambaye ni wa kabila lako, yule ambaye mnasali na mnamtambua Mungu huyo huyo mmoja. Huyu ndio aliitwa jirani yako. Na yoyote asiyemtambua Mungu huyo wanaomtambua wao, au asiyesali pamoja nao, au asiye wa kabila lao, walimuona kwamba ni adui. Kwa hivyo Yesu akawaambia, kumbe muwapende hawa na muwaombee, akiwa na maana mtambue kwamba hao ni kama nyinyi, ni watu walioumbwa na Mungu na wanapewa fursa sawa na nyinyi katika kuzielekea neema za Mungu. Wapendeni tena waombeeni. Hali kadhalika, hali hiyo Mungu anaongea nasi leo hii. Sisi tunaishi katika ulimwengu ambao una ubinafsi mkubwa sana. Dhambi zote tunazozifanya kimsingi zimebebwa na ubinafsi. Ubinafsi ndio unaotufanya tutende dhambi nyingi za ubaguzi, dhambi za uonevu, dhambi za unyanyasaji, dhambi za ufisadi na kadhalika. Kwa hivyo Yesu anatufundisha mimi na wewe tutambue kwamba wale watu ambao wako tofauti na sisi kwa tabia zao, na kadhalika. Hao ni kwamba Mungu amewaweka ili sisi tupate fursa ya kusali kwa ajili yao, ili sisi tupate fursa ya kuwapenda. Kwa hivi kupenda ni Mungu anayetupatia sisi fursa ya kumpenda mtu kwa sababu yuko tofauti na sisi. Tusimfanye kuwa adui yetu, tumfanye kuwa ni mwenzetu, na tumfanye awe sababu ya sisi kusali, tumfanye awe sababu ya sisi kuishi kwa ajili yake, kwamba tusiishi kwa ajili yetu binafsi, kwa sababu kuwapenda wengine ni jambo linalotutofautisha. Na tena Yesu anasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo ukamilifu wetu hautokani na sisi kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, bali unakamilishwa kwa ukweli kwamba sisi tumeiga tabia ya Mungu ambaye anawapenda watu wote sawa, bila kujali kasoro zao, bila kujali dhambi zao, anawapenda kama walivyo. Na sisi basi tuwapende wenzetu kama walivyo, tuwapende wenzetu na tuwaombee, tusiwafanye wengine kuwa waadui wetu, wala sisi tusijifanye kuwa maadui wa wengine. Tupendane kama Mungu alivyotuumba. Huo ndio ukamilifu wetu. Ukamilifu wetu hautokani na kusali kila siku tu na kufanya matendo mema bila kuona thamani ya wengine. Tunatakiwa tuwathamini wengine kama Mungu mwenyewe alivyowathamini, na tukawaombea wenye shida, tukawasaidia wenye shida. Basi hapo tutafanana na Mungu, kwa sababu tutakuwa na tabia kama ya Mungu, tutakuwa tumekamilika.